Sana kwenye kliniki ya afya ya mapenzi na Dr. Paul Nelson Mwaipopo tokea Mwanza, na kuletea mada inayosema mpenzi bora hapimwi kwa uzuri wa sura, yanaangaliwa haya. Well, nimekutana na kesi nyingi tofauti tofauti za mahusiano ya mapenzi na nimeweka mikasa mingi hapa na video zaidi ya 2800 ndani ya channel hii ambazo nimeanza kuziweka kuanzia 2006 hadi leo zimefikia 2800 na something. Sasa kuna mambo mengi ambayo nayazungumzia hapo katika video hizo ambayo yameweza kuwasaidia watu wengi sana, na watu ambao wamekutana na channel hii kwa upya, yani ni wageni kwenye channel hii, anapokutana na video ya mwaka 2006 na ananiuliza, hivi bado unaendelea na hii kazi au vipi? Naambia nipo, bado nipo, naendelea. Kwa sababu gani? Nimepata ushahidi kwamba nimeweza kusaidia watu wengi sana, na ushahidi huo nimeuweka kwenye channel ya nani, kwenye akaunti yangu ya Instagram ambayo nitakuwekea hapo chini kama ni mtazamaji mpya wa channel hii. Naposema mpenzi bora hapimwi kwa uzuri wa sura, nina kesi ya akilini mwangu, kesi ya mwanaume ambaye hajasoma, lakini akaweza kusaidiwa na dada ambaye amesoma sana, sio kidogo sana, mtu ambaye anaweza kupasua mifupa ya watu, mtu ambaye mifupa yake sijui imekaaje anaichana, mtu ambaye anaweza kufanya operation ya ubongo. Ni mtu ambaye amesoma sana. Kufanya operation kwenye ubongo wa mtu, kwenye kichwa cha mtu sio kitu kidogo. Sasa huyu ni dada ambaye amesoma mambo makubwa sana, amesomea nchini Uingereza, na kaka anampenda sana huyu mwanamke na mwanamke anampenda sana mwanaume, lakini wamefikia mahali kidogo wakakwaruzana. Wamekwaruzana kwa nini? Mwanaume alimsaliti mwanamke. Haijalishi uko Nairobi, haijalishi uko Uganda, haijalishi uko Kongo, haijalishi uko wapi. Sikwambia hao watu wako nchi gani, au ni Kenya au ni wapi, lakini ni historia kweli. Sasa napokutana na kesi ya mwanamke ambaye anasifiwa na mwanaume kwamba wewe ni mwanamke bora, nitakusomea message nayo hapa. Wewe ni mwanamke bora kuliko wanawake wote ambao nimekutana nao. Hii hali haitokei hivi hivi tu. Mpaka mtu anasema wewe ni mwanamke bora, siku zote unanivutia hata kama imepita miaka 7 au 8 au 9. Hiyo hali mtu hawezi akatoa maneno hayo, ni kitu ambacho kimetoka moyoni. Sasa katika hao watu wawili ambao wanakuletea kesi yao, mwanaume afanya kosa na mwanamke naye ana makosa yake vile vile, alikuwa hajui kama ana makosa. Na hii ndio shida. Pale ambapo unasubiri kuambiwa kosa lako, utaendelea kumlaumu mwenzio kwamba hakupendi, hakupendi, kumbe una makosa, ila kwa sababu hujaambiwa udhaifu wako ukoje. Kwa hiyo uwe ni mwanaume au ni mwanamke, utajiona kwamba uko sahihi kabisa, unapatia nini? Unapatia, lakini kumbe una makosa. Sasa nazungumza kwa sababu haya mambo nimeyasoma. Kuna vitu ambavyo vinaitwa entrenched habits, entrenched reactions. Yaani kuna vitu ambavyo yani kama vile nguzo inapokuwa inachimbiwa shimo refu sana, au nyumba ya ghorofa inachimbiwa msingi mrefu sana. Kuna mambo ambayo ulikuwa nayo toka utoto, yani yana mizizi mirefu sana. Sasa haya yanasababisha unafyatuka fyatuka ovyo ovyo, hujui kwa nini mwanaume anachepuka, kwa nini mwanamke anachepuka. Inakuwaje? Mwanamke kweli anakupenda, mwanaume kweli anakupenda kweli, lakini unakuta unachepuka. Unaona umjibu kimkato mkato tu. Unamjibu kimkato mkato, wewe unaona ni sawa, lakini hujui mwenzio anatoa tafsiri gani ya majibu unayoyatoa. Hebu fikiria, unamwambia mpenzi wako I don't care. Wewe unaona kwamba umeongea kitu cha kawaida tu, I don't care. Lakini mwenzio akifikiria kuna vitendo huko nyuma, ulikuwa umuonyeshe heshima, umemjibu kunya kunya, kuna kipindi fulani ulikuwa upokei simu zake kwa wakati, akiangalia huko nyuma, alafu na leo umemwambia kwamba I don't care. Anaanza kuangalia uhusiano wako kwa upya, mdomo wako utakuponza. Alafu mbaya zaidi, unaongea I don't care kwa sauti mbaya kweli. Sasa wewe huwezi kujua mwenzio ametoa tafsiri gani kutokana na sauti unayoitoa, jinsi unavyoongea naye.
na maneno unayoyasema. Mtu mmoja akasemaje? Mtaalamu mmoja alikuwa anamsikiliza jana, mtaalamu mkubwa sana nchini Marekani, akasema hivi, hebu fikiria, unapokuwa umevaa nguo nzuri, sawa? Unapokuwa umevaa nguo nzuri, ukaangalia, ukapenda, ukasema hii naweza nikatoka nayo nikaenda nayo party. Sio nguo inayosababisha ujisikie vizuri, ni mawazo yako ulionayo juu ya hii nguo. Sawa? Sio nguo kwamba imekutekenya ukajisikia vizuri uivae. Kama vile wanawake ambao wanasema huyu mwanaume ananifikisha kileleni, ex wangu ananifikisha kileleni, ngoja nirudi kwake, mume wangu anifikishe kileleni. Sio kwamba nguo imekusemesha kwamba mimi ni nzuri. Ni mawazo yako ulionayo juu ya ile nguo ndio unasema hii nikienda nayo party leo watu wataniona kwamba nimetokelezea kweli. Kwa hiyo ni internal, ni kitu cha ndani. Sasa huyu mtu anasemaje hivi? Watu wengi, sikiliza, wanaamini kwamba nikipata kile ninachokitaka nitajisikia raha. Yaani nikipata kagari, nikipata raha nitasikia raha. Nikipata hiki, nitapata sikia raha. Sikia. Sasa anasema huyu mtaalamu amefanya utafiti wa muda mrefu, anasema hivi, utapata raha lakini it won't last, haitadumu kwa muda mrefu. Kwa sababu gani? Unapotegemea kitu ambacho external. Hii nitaizungumzia zaidi kwenye channel yangu ya saikolojia na kufundisha saikolojia. Unapotegemea kitu external, utakuta kwamba furaha yako inakuwa inategemea na kitu kile. Kwa hiyo basi, ukimuona mwanamke wako matiti yake ni madogo, ukamuona kwamba sio mazuri, matiti yake sio madogo hayaniridhishi, makalio yake sio madogo hayaniridhishi. Mume wako ukamuona ana sauti ya kike. Kama dada mmoja kaniuliza, wewe una nywele kifuani? Nikamwambia ni msitu, nikampigia picha. Nikamwambia dada mmoja nilikuwa naye mpenzi, alikuwa mpenzi wangu, akaniambia wewe kidogo ungekuwa sokwe mtu. Alikuwa anakuwa na nywele nyingi kifuani. Akaniambia kidogo ungekuwa sokwe mtu. Unaona bwana? Kwa hiyo kuna vitu unalinganishwa lakini hujui kama unalinganishwa na hutaambiwa. Sasa kabla sijasoma message ya huyu dada, kuna vitu ambavyo unapaswa ili uweze kuonekana mpenzi bora vionekane kwako. La kwanza, uwe na nia ya kujifunza mambo mapya, kwa sababu yale ulionayo yataanza kuboa, mwenzio ameyazoea. No, kwa sababu kuna kichocheo kinachoitwa dopamine. Hichi kichocheo kinafurahia sana, kinakuletea furaha sana unapokutana na kitu kipya au ambacho ulikuwa hujakutana nacho muda mrefu. Ndio hicho kinasababisha mtu achepuke. Lakini vile vile kichocheo ambacho kinazuia mchepuko kinaitwa oxytocin. Sawa? Hichi oxytocin kinasababisha umpendelee uliomzoea, kama vile mtoto mwanamke anapokuwa amejifungua anakuwa karibu sana na mtoto wake. Hata mbwa, hata kuku akiwa ametotoa vifaranga anakuwa karibu kweli na watoto wake. Sasa ukaribu huo, jinsi ya kutengeneza kupitia kichocheo ambacho kiko ndani ya mwili wako kinachoitwa oxytocin, ni kitu ambacho ujue ni cha muhimu sana. Kwa hiyo effort to learn, yani nia, bidii ya kutaka kujifunza vitu vipya, unatafuta vitu vipya. Sasa nilikuwa na rekodi video moja ambayo itakuwa ni kwa ajili ya wanawake na wanaume, jinsi ya kunyonya lile dudu la mwanaume. Wanawake wengi sawa, wanawake wengi wanajua tu kunyonya tu, wanajua kunyonya. Kuna ufundi ambao utatoa ladha tofauti kwa mwanaume anayenyonywa. Sawa. Sasa huyu dada katika rekodi video hii ambayo nilikuwa na rekodi ambayo nitaingiza kwenye video zile 53 ambazo nawatumia wanawake, anaonyesha jinsi gani ya kutumia lips. Ni wakati gani unatumia lips? Ni wakati gani unanyonya kichwa tu peke yake? Na unaponyonya kichwa peke yake, ulimi unafanyaje ndani? Unaweza kuona mashavu yake yanavyocheza unapokuwa ananyonya. Na lips zake anavyobadilisha, jinsi anavyobana ule uume kwa hizo lips, unaziona zile lips zake anavyobadilisha lips zake anapoweka lips zinabana uume, anabadilisha na miondoko anayotumia. Na hapo hapo anaongezea na kuchezea korodani kwa mpigo, double impact. Sawa. Sawa. Without reform no election. Bila mabadiliko. Sawa, bila mabadiliko hutachaguliwa wewe, atachaguliwa mtu mwingine. Kwa hiyo kama wewe hujui kuongea vizuri, jiangalie, unajua kuongea vizuri?
Kuna watu ambao wanaona kwamba mimi ndivyo nilivyo tu, siwezi nikawa mwongeaji, mimi ndivyo nilivyo tu. Sio kweli, unaweza ukajifunza. Shida ni kwamba uko entrenched, yaani umejizika kwamba mimi ndivyo nilivyo ni hivi na hutaki mabadiliko. Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba hapo bwana unahitaji mabadiliko, unakasirika kwa sababu unaona kwamba anahatarisha kwamba nikishindwa je, nitachekwa. You see? Kwa hiyo effort to learn, nia ya kujifunza vitu vipya. Pamoja na hayo, kitu ambacho kinapatana na hicho, utayari wa kukubali pale ambapo umekosea au umeshindwa. Sasa kuna kitu kinaitwa weaponized incompetency. Weaponized incompetency maana yake nini kwenye saikolojia? Ni hivi, ni kwamba mtu hataki kujifunza ili apate kisingizio, bwana mimi hiki sikijui, hiki sikiwezi. Hataki kujifunza. Hii ni kwenye saikolojia inaita weaponized incompetency. Kwa hiyo yani mtu kuna kitu anasema tu mimi sikiwezi, yani hafanyi jitihada yoyote ile ya kuweza kukiinua kile kitu au kukifanya kile kitu au kukishughulikia kile kitu. Anajifanya kama vile hana uwezo. Kwa hiyo inaitwa weaponized. Yani umefanya hali ya kusema kwamba mimi siwezi kama silaha ya kujilinda ili usikifanye kile kitu. Sasa hiyo mwenzio anaiona kwa sababu anaona vingine unafanya, unaweza, lakini kwa nini hiki kinakushinda? Yaani huonyeshi jitihada za kuboresha uhusiano wako, za kuongezea utamu kwenye uhusiano. Huonyeshi hizo jitihada. Mwenzio analiona hilo, lakini hatakwambia. Willingness to be humble and admit mistake. Yani kuwa na utayari wa kuwa mnyenyekevu na kukubali makosa yako kwamba bwana, hapa kweli nina mapungufu, ngoja nitafute mbinu za kuboresha eneo hili. Sawa? Badala ya kusema ah, bwana mimi siwezi, mimi ndivyo nilivyo bwana. Mimi ndivyo nilivyo. Hebu fikiria huyu mwanaume kamuingiza mwanamke kwenye hoteli, unalipa 300,000 kwa usiku huu mmoja. Amepiga mwanaume goli moja, kurudia hawezi. Mwanamke anataka kujitahidi, anamwambia bwana, mimi wanaishaga moja tu. Anamwambia bwana, hii story kutoka kwa mtu ambaye namfahamu. Mwanamke huyu ndo ananipa story. Kwa wale mnaofahamu mji wa Mwanza, hoteli inaitwa Gold Crest. Sawa, anaondoka hapo huyu mwanamke anaondoka anapewa 400,000. Ni mtu ana hela zake, lakini ngoma imemshinda kurudia mara ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa huyu ni mume wako. Katika hizo video mpya ambazo nazorekodi na nafundisha, nimeongezea vitu vingi, video vingine vya jinsi ya kumsaidia mwanaume asimamishe. Asimamishe anapokuwa ameishia. Mwanaume ameishia goli moja, mwanamke anaona kwamba ndivyo alivyo huyo, nimwache tu hivyo hivyo. Mwanaume ambaye anaishia goli moja hajamaliza hamu yake ya tendo la ndoa, atatafuta mwanamke mwingine. Inaitwa sexual energy. Kama vile betri. Kama haijaishiwa chaji, utampigia simu nyingine, mtaongea mpaka mnamaliza. Lakini kama imeishiwa chaji, pia akupiga magoli matatu manne hivi. Hapo ndo anakuwa amemaliza chaji. Wanawake wengine wote anaona tu kama midoli. Hana habari nao. Na kuzungumza kama mwanaume, kwa hivyo from personal experience. Sawa, nafahamu nikipiga show ya uhakika, wanawake wengine wote hata awe mzuri kiasi gani. Na imethibitisha hiyo na sayansi kwamba unapofanya mapenzi kwa muda mrefu unajikuta unampendelea yule uliyemzoea kuliko yule ambaye hujamzoea. Sawa, sawa. Hata kwenye Biblia imeandikwa ignorance brings shame. Iko kwenye Biblia. Sikumbuki mstari wa ngapi, lakini nimekutana nayo. Unaona, kuna iko kitabu cha Isaya. Hiyo ignorance brings shame, kitu ambacho ukijui kitakuletea aibu kubwa sana. Sawa. Kuna video ambazo zinakuja mbili tofauti. Kuna video mbili ambazo zinakuja. Kwa hiyo kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, jisajili. Nataka nakupa, naendelea, hii mada haijaisha. Sijakusomea message ya huyu dada. Aliambiwa ni bora. Sawa, sijakusomea message. Kuna video mbili ambazo zinakuja. Ya kwanza, pale ambapo unamuuliza mwanaume, na hawa ni wanaume, mwanaume na mwanamke ambao wameulizana. Ni mimi nimewapa hiyo kazi. Nikamwambia hivi, hebu niambie vitu gani unavipendelea kutoka kwa mume wako na unataka aviongezee zaidi. Sawa, avifanye zaidi. Na vitu gani ambavyo hupendi kutoka kwa mume wako? Niandikie. Akaniandikia. Uniandikia, nikamtumia mume wake, nikamwambia mume wako na wewe andika vitu gani ambavyo unavipendelea kutoka kwa mke wako na vitu gani unavichukia kutoka kwa mke wako. Hayo maswali na majibu utayaona kwenye video mbili tofauti zinakuja. Nitaanza upande mmoja alafu naingia kwenye upande wa pili. Kwa hiyo video mbili zinakuja. Sasa nikusomea message ya huyu dada kabla sijamalizia video hii. Sikiliza. Dokta, kesho nitakutumia shilingi 10,000 unirushie video mpya kwenye email yangu, maana zile video ulionitumia mwaka jana simu yangu iliflashiwa, video zote ulizonitumia zimepotea. Dokta, nataka tena hizo video maana Sikuzipitia zote 53, lakini nimesifiwa sana na kuitwa mwanamke bora. Yaani amekiri kwamba katika wanawake wote waliokutana nao katika umri wake huu wa miaka 37 hajakutana na mwanamke aliyewahi kumpa utamu mwingi na mzito kama ule niliompa kwa ufundi nilioupata kutoka kwenye zile video ambazo umenitumia. Asante sana dokta, email yangu ni hiyo hapo, na subiria muamala na kutumia muda sio mrefu. Huyu ameitwa bora katika eneo la tendo la ndoa. Kama nilivyozungumza, kuna kuchezea korodani, kuna kumung'unya kichwa kile cha uume. Kwenye moja ya video nimekumbuka hiyo. Jinsi ya kumung'unya kile kichwa, kukimung'unya. Sasa hii ni mpya kabisa. Kukimung'unya kichwa cha uume. Sawa. Sasa lingine sasa, jinsi ya kuweka vidole. Kwenye hiyo video utaweza kuona jinsi gani ya kutumia kidole ili kumsaidia mwanaume, kidole hiki gumba, kumsaidia mwanaume asimamishe mara ya pili, ya tatu, ya nne. Hii ni video mpya kabisa. Kwa hiyo kuna mshipa maalum ambao ukifahamu jinsi ya kusugua lazima uume usimame. Sasa nikupe story ya kweli. Huyu kaka kamwambia mwanamke, bwana, mimi siwezi kurudia mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, siwezi kurudia. Na huwa anaishaga goli moja tu. Mwanamke akamwambiaje? Nipe dakika 5. Nikishindwa sawa, hatutaendelea. Dakika 5, kabla dakika 5 hazijaisha dudu limeshavimba. Unaweza kuona mwanamke anajua kwamba ni uhakika inawezekana, kwa sababu ana uzoefu. Sasa wewe ushawahi kutiwa na wanaume 7, lakini huna uzoefu wowote, kwa sababu unachojua tu ni nikimnyonya mwanaume dudu lake basi. Na hata kunyonya kwenyewe hujui ufundi maalum. Unanyonya tu dudu peke yake, kuchezea korodani hujui, kuchezea lile eneo la mavuzi hujui, kwenye mapaja haya ya mwanaume hujui unafanyaje wakati unanyonya dudu la mwanaume hujui. Unaweza kuona. Kwa hiyo kadhalika. Kwa hiyo kwa pande zote mbili, mwanamke na mwanaume. Na kitu kingine ambacho kinasababisha usionekane bora, ubishi. Ubishi usio na msingi. Yaani kuna mtu tu ni mbishi, hataki kuonekana kwamba amekosea, hataki kuonekana kwamba hajui. Ubishi utakuponza. Kwa sababu mwenzio anaona kabisa kwamba unajitetea na kosa liko wazi au udhaifu uko wazi kabisa, lakini unajitetea. Kwa kuna watu design kama hiyo. Sasa jinsi gani ya kumlainisha huyu mtu ni akili ambayo unaweza kuipata kwenye channel hii peke yake. Sawa. Lingine ambalo lipo linakosekana. Sawa. Haleluya. Uchangamfu wakati wote. Sasa unapokuwa umekosa uchangamfu, mwenzio anajiuliza nimekosea wapi? Na kukuuliza anakosa ujasiri. Na wewe mwenyewe ujasiri kumwambia bwana kuna mahali unaniboa. Sawa. Huna. Kwa hiyo unaendelea kununa, unaanza kumwaza ex. Hebu sikilia hii hapa. Sikiliza historia ya huyu mwanamke wa kweli. Sasa hivi huyu mwanaume namwambia mimi nataka wewe unanifanya hivi, nifanywe hivi. Wanafanyana mapenzi. Sasa mwanamke anamwambia mwanaume nataka wewe unanifanya hivi. Sawa, sawa. Akisema yani mara nyingi yani namwambia lakini hafanyi vile ninavyomwambia nifanyie. Analia. Sasa huyu mwanaume ni mbishi. Anaambiwa nifanyie hivi, anaona huyu mwanamke anataka kunifundisha mimi mapenzi. Ubishi. Sasa mwanamke anasemaje? Anaponiacha sijafika kilele. Nakumbuka story ndio maana nacheka. Story ya kweli. Ni mwanaume kanipigia simu, nitakupa hiyo story sasa hivi. Sasa hivi, asema hivi, anapokuwa amemaliza tendo la ndoa, mimi sijafika kileleni. Yeye hajui kwamba naanza kumwaza ex wangu alipokuwa ananitia vizuri. Asema hivi, asema hivi, naanza yani kwa toka amalize pale, yani mpaka anapata usingizi na kumwaza ex wangu. Jamani, mbona ex wangu alikuwa anajitahidi sana. Kwa hiyo uwe ni mwanamke au mwanaume, tambua mwenzio ana ex. Kama sio ana ex, ana mchepuko. Kwa sababu ulishaanza kumboa lakini hujajua. Akamnyonya vizuri mchepuko. Kwa hiyo pale unapokuwa umeboa, tayari akili zake zote anazihamishia huko. Ndio maana wanawake wengine wanafanya mapenzi na mume wake, lakini mume wake anaitwa Shabani, anakuja huyu anaanza kumuita Alex. Alex, Alex baby, hivyo hivyo, hivyo hivyo Alex. Wakati mume wako anaitwa Shabani, unamuita mwanaume mume wako Alex. Kwa sababu gani? Kwenye akili yake amekaa ex. Ex wake yuko, anajua kufanya mambo. Mwanamke mmoja akachepuka, nimekumbuka history. Akasema, yani mume wangu nikimwambia nishike hivi hataki. Nikatafuta msela.
Nikatafuta msela, anajua kunitomasa. Akasema nikatafuta msela, anajua kweli kunitia, ananitia kweli, nasikia mpaka kwenye nywele. Haleluya. Utamu ni muhimu sana. Utamu una nguvu ya ajabu sana. Kwa hiyo haya mambo ya sasa, huyu kaka naomba nisikilize sasa, hii story namalizia. Kanipigia simu wiki hii. Kanipigia simu. Anaambia, dokta, tafadhali sana, wewe ni mwanaume mwenzangu, ngoja niongee na wewe. Mke wangu kanisaliti. Lakini kunisaliti kwake amelipiza kisasi, nilishamsaliti huko nyuma akagundua. Sasa mbele ya kikao nimeenda kushtaki mwanamke kanisaliti, naikuta mimi ndo nashtakiwa. Ni kweli mwanamke amekiri kwamba kweli amenisaliti, lakini anasema nina mapungufu, nawahi kumaliza, siwezi kurudia, alafu uume wangu mwembamba hausugui kona zote za uchi wangu. Akasema dokta, kidogo nilie, nikajuta hata kwa nini nilipeleka mashtaka. Amesema mwanamke amezungumza mbele za watu, akasema ni kweli nimemsaliti, ni kweli, lakini sababu isiyohesabika ni hii. Na nikizingatia kwamba nilishakuta kwenye simu yake message kwamba kuna mwanaume anasema, mwanamke mwingine anasema anamnyonyaga vizuri, na mimi nikasema ngoja na mimi nichepuke. Kama namwambia hanielewi. Namuuliza mbona unawahi kumaliza, lakini mwanaume hanielewi, anaona kama vile na mdharau. Anaona kama vile namdharau. Kwa nimeamua kuchepuka. Nikamwambia dawa ya kuongeza ukubwa wa maumbile ninayo, lakini inachukua muda mrefu. Sawa, haina madhara, haikuzuii kufanya tendo la ndoa, haikuzuii kunywa pombe au kutumia dawa nyingine, inachukua muda mrefu nayo, na ushahidi nao nimeweka kwenye page yangu ya Instagram. Nikamwambia lingine, unajua kwamba mwanamke ana maeneo 17 ili ujue jinsi ya kumwandaa huyu mwanamke ili afike kileleni vizuri. Akasema dokta, kweli najua kama 4 au 5 tu hivi. Nikamwambia agizia video na video maalum kwa ajili ya mwanaume. Kwa hiyo ni jambo la msingi mwanaume ajue jinsi ya kumwandaa mwanamke sawa sawa. Kwa sababu mwanamke ili afike kileleni anahitaji maandalizi yasiyopungua dakika 14. Maandalizi yasiyopungua dakika 14.8. Wastani dakika 14.8 maandalizi hayo. Sasa mwanaume unaye pizi dakika 3 umepizi, shauri lako. Mwanamke naye anapaswa ajue kwamba mwanaume ana maeneo 14 na kila eneo lina ufundi wake. Na madoido mengine ni muhimu vile vile kumsaidia mwanaume asimamishe mara ya pili, ya tatu, ya nne. Milio gani unatoa, maneno gani unaongea wakati wa tendo la ndoa yanaongezea hamasa katika na kutengeneza kumbukumbu nzuri katika uhusiano wenu wa kimapenzi yale ya ndani. Kwa haya ni mambo ambayo napenda uyazingatie ili uweze kuitwa mpenzi aliye bora. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, tafadhali jisajili ili nitakapoweka video mpya uweze kupata taarifa haraka sana. Na wale ambao wanahitaji video, maelekezo nayaweka hapo chini, unaweza kutumia kwa njia ya email na jinsi ya kuipata email yako kama hujui na kuelekea hapo chini. Na Mungu akubariki. Haleluya.